Mjumbe wa kamati kuu ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT, Mary Chatanda amewataka wana CCM Temeke kutofanya majaribio katika uchaguzi kwa kuhakikisha wanawachagua viongozi wote kuanzia mgombea urais, ubunge na udiwani wanaotokana na CCM kwa kuwa CCM imewaleta wagombea bora wenye nia ya kuwaletea maendeleo. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Chatanda ametoa wito huo katika uzinduzi wa kampeni ya udiwani na ubunge katika kata ya 14 Temeke jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa mgombea urais kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi katika jimbo hilo la Temeke yenye kuonekana kuanzia ngazi ya wilaya hadi ngazi ya mtaa.
Sisi wanawake tunakishukuru sana chama chetu kwamba kimetuheshimisha sisi, kimetupa nafasi ya mgombea urais mwanamke. Toka Tanzania hii imeumbwa haijawahi kutokea. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na si kwamba tu CCM imempa nafasi hiyo, hapana, imempa kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kiutendaji, ana uwezo mkubwa wa kusimamia mambo. Nani aliyejua kwamba kupata kwake kwa nafasi hiyo kungekuwa na utulivu na amani na mshikamano? Nani alijua kuna jambo kama hilo?
Mariam diwani miaka 15 wa viti maalum, anajua vichochoro vyote vya halmashauri. Kwa hiyo ninayo mikutano yangu, nitakuja usi mkutano wangu, tutaelimishana, lakini kasema niwaondoe hofu kwamba ni mtu ambaye anaweza, mkimtuma atafanya.
Mgombea ubunge wa jimbo la Temeke Mariam Kisangi pamoja na mgombea udiwani kata ya 14 Mariam Mtemvu walitumia fursa hiyo kumwombea kura Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuomba kura ili kupata ridhaa ya kuteuliwa kuongoza katika jimbo na kata hiyo ya 14.
Kwa nini naomba kura ya Mama Samia? Mama Samia ndiye aliyeshika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo anayeshika nafasi ya urais wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu Wanatemeke, tuangalie kwenye ilani iliyopita, tumeona tumejengewa shule, tumejengewa madarasa, zahanati, vituo vya afya.
Kila kata lazima iwe na zahanati, na sisi wananchi wa Temeke kupata zahanati ni haki yetu. Kwa hiyo naomba mniamini, mnichague mimi na mheshimiwa mbunge mtarajiwa, ili twende tukasimamie fedha zije tujenge zahanati yetu ya kata ya Temeke.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.